Habari za muda huu waandishi wa habari. Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku ya leo. Pili, niki transfer ujumbe kutoka kwa wachezaji wenzangu, wako tayari kwa mchezo wa kesho, ukizingatia tumebakiwa na sesheni moja ambayo sio sesheni ya nguvu sana ambayo tutaimalizia leo jioni. Ni sesheni ambayo itakayojaa mbinu nyingi. Kwa hiyo kila mchezaji yupo tayari kwa mchezo wa kesho na kila mchezaji anatamani kuipambania Azam FC kwenye kuianza kampeni hii ya kutaka kufuzu katika group stage katika Champions League. Kwa hiyo mchezaji kama mchezaji lazima uweze kutimiza malengo ambayo timu nimekupatia, na sisi kama wachezaji lazima tutatia nguvu zetu kuweza kuyatimiza hayo malengo kwa msimu huu, ukizingatia Azam FC kuweza kutoka katika raundi za mwanzoni katika mashindano ya kimataifa. Mimi naamini kwa msimu huu itakuwa tofauti, kwani tuna squad nzuri sana, tuna wachezaji wazuri ambao wamesheheni kila aina ya quality. Mimi naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa kusaidiana tuliokuwepo na walioongezeka, tutaweza kushirikiana vizuri kuweza kuipatia timu malengo katika msimu huu. Pili, kwa mchezo wa kesho APR ni timu nzuri sana. APR ni timu ambayo ni na wachezaji wazuri ambao wanatoka katika mataifa tofauti tofauti, hususani kuna wachezaji baadhi wametoka sorry, Rwanda wanacheza pale pale ambao wana quality nzuri. Kwa hiyo mimi ninaamini kwa kushirikiana na walimu wetu wameweza kuassess vizuri na kuweza kutupa mbinu ambazo za kuweza kutupatia ushindi katika first half tunaoenda kuianza siku ya kesho, ambayo second half tutaenda kuimalizia Rwanda. Mimi naamini tutapambana kadri ya uwezo wetu kuweza kuimaliza mechi katika uwanja wetu wa nyumbani, hatimaye tutaenda kuimaliza mechi kwao. Asanteni. Nini, ukiangalia ndani ya Azam FC tuna kila aina ya facilities ambazo zinahitajika kwa mchezaji wa mpira wa miguu, lakini katika muda mwingine facilities peke yake havitoshi. Kuna vitu vingi ambavyo vinavyopelekea timu kama timu kupata mafanikio katika msimu husika. Kwa hiyo mimi naamini wachezaji pamoja na benchi la ufundi pamoja na viongozi wetu wa juu ni wanalijua hilo, na tumekaa tumezungumza vizuri kwa ajili ya msimu huu kuweza kufikia malengo yetu. Deni la mashabiki wa Azam FC tuna deni kubwa sana, kwa maana tumekuwa tukiwa niseme kuwaangusha katika nyakati ngumu ambazo wao ni wanahitaji furaha. Mimi ninaamini kwa msimu huu tumejipanga vizuri, ambapo tutaweza kuwaridhisha kiu yao ambayo wamekuwa wakiitafuta kwa muda mrefu, kwani tuna squad nzuri, tuna mwalimu mzuri ambaye tulishaanza kuprogress naye toka msimu uliopita. Mimi naamini tupo kwenye njia nzuri ya kuelekea mafanikio yetu, kwani msimu uliopita tumeumaliza katika njia nzuri. Mimi naamini tutaendelea pale tulipoishia msimu uliopita. Kwanza sisi kama wachezaji nilitangulia kusema mwanzo, tuna deni kubwa sana na mashabiki wa Azam FC katika nyakati zao za mwisho wanazohitaji furaha, waga tunawaangusha. Na msimu huu tumekuja kivingine, kwani tumeumaliza msimu katika progress nzuri ambayo tumekaa na walimu wetu kwa muda mwingi, kwa maana ukiangalia katika hiyo misimu ya nyuma unakuta mnafundishwa na mwalimu huyu, mwalimu huyu tena nini anaondoka msimu mzima, mnakuta mnafundishwa hata na walimu wawili. Kwa hiyo kwa mwalimu aliyekuwepo tumeweza kukopi naye vitu vingi na tupo katika njia nzuri kuelekea hayo mafanikio. Na ukizungumzia home advantage ambayo tutakayoondoka nayo kesho na tunayoenda kuipambania siku ya kesho, mimi ninaamini kadri ya muda utakavyokuwepo unazidi kwenda, sisi kama wachezaji tutaendelea kupush ili mradi kuweza kuimaliza mechi katika uwanja wetu wa nyumbani, kwani tunafahamu kila timu katika mashindano haya inategemea sana uwanja wao wa nyumbani, na sisi kama Azam FC siku ya kesho tutaweza kupush ili tuweze kuipa yani nguvu kubwa mechi yetu ya nyumbani iweze kuwa nzuri, ili mradi tukienda Kigali tuweze kwenda na safari iliyokuwepo nzuri, kwani ukiondoka hapa umepata matokeo mazuri, safari inakuwa nyepesi kidogo kuingia Rwanda. Kwanza kuna kazi kubwa sana ilifanyika mpaka kuikamata hii nafasi ambayo ilifanyika msimu uliopita.
Tunampongeza kila mtu aliyetoa nguvu yake kwenye kuikamata hii hapa nafasi, alifanya kazi nzuri. Pili, sisi kama wachezaji huwa tunapata muda mwingi sana wa kuzungumza sisi baina ya sisi, kwani ukiangalia kikosi chetu kina yani umri tofauti tofauti. Kuna senior player ambao wanatumiaga muda wao mwingi sana kuzungumza na sisi ikifikiaga michezo kama hii, michezo ambayo wao wameshaicheza huko nyuma. Mtu kama Bangala anatumia muda mwingi sana kuzungumza na vijana ambao ndio labda mara yao ya pili kucheza hii michezo au mara yao ya tatu, kwani yeye tayari kashakuwa senior player katika hii michezo. Kwa hiyo mimi naamini kwa nguvu yao kwenye kuzungumza na kubadilishana mawazo tunapata kitu kipya kila msimu, na msimu huu pia naamini tumepata kitu kipya kutokea kwao. Naamini tukiendelea hivi tunaweza kufanikiwa katika mbio hizi za kufuzu hatua ya makundi.